A hero arises brave enough to save her. There's a fella named Siegfried. The Secret Sable.
Shikamoo mzee.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Sasa mzee, kuna jambo nilitaka nikueleze hapa.
Aha. Jambo gani?
Huku chuoni kuna mwanamke nimempata. Sasa kwa hiyo naomba uniandalie chumba hapo, nataka nirudi naye.
Unasema?
Huku chuoni kuna wanawake wazuri balaa, kwa hiyo nimempata mchumba huku, nataka nirudi naye niandalie chumba.
Yaani mimi nikuandalie chumba wewe?
Mzee, sasa nimempata mwanamke mzuri. Utampenda tu mwenyewe mkwe wako. Alafu sasa
Akili yako bado akili yako ni mbovu mpaka leo.
mzee, mimi sasa mkubwa mkubwa, si unajua.
Wewe mkubwa mkubwa namna gani? Kama wewe mkubwa si utafute kwako.
Alafu mzee, huku chuoni kuna mitihani mbalimbali, achana na mitihani wanaotunga malecture. Mitihani mingine ndo kama hii, kutana watoto wazuri ambao mitihani imetungwa na Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo watoto wazuri wote basi utawachukua wote walete nyumbani kwako.
Sasa mzee, mmoja tu, mimi sijasema wote, nimesema mmoja tu.
Nasema hivi,
Kwa hiyo wewe husomi, sio?
Sasa katika kusoma ndo nimekutana na huyu mwanamke. Alafu saizi uliniambia nikiwa mkubwa, mimi saizi nimekuwa mkubwa mkubwa.
wewe umekuwa mkubwa nini wewe? Wewe bwana, wewe umeenda huko kusoma kutafuta wanawake.
Ndio nimefika kusoma, lakini sasa nimekutana na huyu mwanamke.
Wewe unanisikia?
Ni hivi, kama unataka kutafuta mwanamke, acha masomo, chukua mwanamke, nenda unakojua wewe.
Sasa mzee, nitaenda naye wapi? Mimi si nyumbani, si ndo huko, nitaenda naye wapi mimi?
Nyumbani kwa hapa ni kwako.
Hostel huko anakataza kukaa na mwanamke, kwa hiyo nataka nirudi naye huko.
Mimi nikwambie hivi. Unasikia?
Kama unataka kusoma, achana na mambo ya wanawake.
Mzee, nitasoma mbona na yani
Nimesema hivi. Utasoma kama unataka kusoma, achana na masuala ya wanawake. Masuala ya mapenzi yana gharama yake.
Alafu ndio yani kuhusu gharama hamna shida, na yeye yupo vizuri kuna nani.
Unaelewa vizuri?
Kukaa na mwanamke kuna gharama yake, na sio fedha tu.
Manake upotevu wa wakati, upotevu mpaka wa akili wa kumfikiria mwanamke, wakati huo ufikirie na masomo.
Sasa mzee, wakati sasa likizo hii, alafu tukirudi chuo tutakuwa tunakaa chuo.
Eh?
Chuo kitapofungua nani tutakuwa tunakaa chuo.
Sitaki mahusiano na wanawake wewe, naomba unielewe vizuri.
Ndio nimekubali, lakini ulisema nikiwa mkubwa mkubwa.
Ngoja nikwambie, unasikia? Mimi nimekutuma kwa kusoma. Na unachotakiwa ni kusoma shule. Wanawake ni wengi na wanazaliwa kila siku wazuri kila siku. Yaani wewe kinachokusumbua
Una ugonjwa wa mapenzi, yaani unawaza wanawake tu, hakuna yani, hilo ndio linalokusumbua.
Mzee, sio ugonjwa ni
nisikize vizuri. Wewe ulikotoka ukuona wanawake wazuri.
huko yani huko amezidi uzuri huko mzee.
Ha?
Sio ugonjwa, hii ni mitihani tu ya kimaisha mzee.
Sasa kuna wengine ukienda makazini nako utawakuta wazuri, wana gari zao, wanapendeza, wako vizuri kabisa.
Haya, nimekuelewa.
Yaani ukienda kazini hapo unasoma shule.
Ndio.
Sasa wewe bado unasoma chuo, na ukiwa unasoma chuo ni kwamba huna kipato hapo ulipo, huna mshahara, huna kitu chochote kinachokuingizia kipato,
Sasa mzee, mimi lini nitakuwa na mwanamke?
eh?
Sasa lini unanibania kila siku? Mbona wachizi wanapiga tu? Mimi peke yangu tu. Baba zao hawakatalii, wewe tu ndio unanikatalia mimi.
Una baba mwingine zaidi ya mimi?
Hapana.
Sasa kama huna baba mwingine zaidi ya mimi, unatakiwa unisikilize mimi.
Ndio nimekuelewa.
Ehe. Hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani.
Ukitaka kuwa na umri mfupi, wasikilize wanawake, nidharau mimi.
Hamna mzee, siwezi kukudharau, wewe ndo mzee wangu.
Mimi ndo niliyekulipia ada tangu huko shule ya sekondari kote huko, na mimi ndo nimekupeleka mpaka chuo kikuu, na mimi ndiye mshauri wako, ndio mwandalizi wako, ndio kila kitu chako. Ndio maana mimi ndiye nayekushauri ukiwa chuo, achana na masuala ya wanawake.
Ndio nimekuelewa.
Alafu nikwambie kitu, unasikia?
Hao wanawake wa chuo ambao unawaita ni wazuri, kuna akina baba kama mimi Wanaowatunza, wanawapa hela ya matumizi hapo walipo. Unanielewa? Alafu pia huko walikotoka majumbani kwao huko, kabla hawajaja chuoni, wameacha maboyfriend wao, nao wanawapigia simu, wanaongea nao. Sasa hapo chuo wako na kijana kama wewe kwa ajili ya kuwaliwaza, manake uwapatie kile ambacho hao wazee hawawezi kuwapatia, na pia wale walioko nyumbani kwao hawawezi kuwapatia. Kwa wewe huyo mwanamke, wanawake walioko chuoni wanawapotezea muda. Subiri siku moja utakuja kupata wa kwako bwanangu. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Alafu wewe mvulana unakuwa ni burudani yake, unanielewa vizuri?
Ndio nakuelewa.
Ehe. Sasa hao wazee wanaotembea na hao wasichana kwenye mwili wao humo uchi wao wanaacha virusi.
Ndio nimekuelewa.
Sasa wewe kijana mdogo unapoenda kule
Ndio.
Kwenye uchi wao, mkoji wa mabinti hao wanaacha virusi vya ukimwi,
unakuta unaenda kulala na wewe pale pale, matokeo yake unaenda kuambulia magonjwa.
na mwisho utamaliza chuo ukiwa tayari ni mwathirika. Sasa sijui kama unapenda kurudi huku nyumbani ukiwa mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Ndio nimekuelewa mzee.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Unaenda kuambulia magonjwa. Hao wasichana hawana mwanaume mmoja. Hao wasichana kule kwao walikotoka ana boyfriend.
Ndio. Mm.
Huku chuoni kuna wazee wanatoka makazini wanawafuata wasichana hapo chuoni.
Ndio.
Hao ndio wazee wanaomgharamia maisha ya ubinti, nguo, wanamgharamia vinywaji, wanamgharamia laptop, wanamgharamia hiki na kile.
Ndio.
Alafu wewe ndio unakuwa kivulana cha chuoni ambao ndio unaonjaonja ambacho wazee hao pale ambapo wazee hao hawawezi kufanya ndio unafanya wewe.
Ah, nimekuelewa mzee.